Shule zetu, yaani ile performance ya form 2 na performance ya form 4. Wala sio nzuri sana, sio nzuri sana kwa sababu ukiangalia kwa mfano hii 2023, maana matokeo ya mwaka jana yametoka mwaka huu, ndio hii ya 23, si ndio? Ndio haya matokeo. Ukiangalia matokeo ya form 4 kwa 2023, huku juu sina shida napo sana. Angalia chini hapa, Inchage Sekondari, maana yake ndio shule ya mwisho kwa tathmini ya halmashauri hii ya matokeo ya mwaka jana ambayo ametoka mwaka huu. Inchage, naanzia chini kabisa, shule ya mwisho hiyo shule ni ya 37. Alafu nakuja Genge Sekondari ni ya pili kutoka mwisho. Nyamongo Sekondari ya tatu kutoka mwisho. Mwema Sekondari ya nne kutoka mwisho. Kemakolele Sekondari inafuata Kurutambe, Nyantira, Nyamwigura, Kebogwe. Ukichukua takwimu mpaka hiyo inaenda mpaka Kibasuka, Nyalero. Hiyo ni 2023. Sasa tuende 2022. 21 hapa haipo. Shule ya mwisho kabisa ni Kibasu Sekondari, Mbogi Sekondari, Nyamwigura Sekondari, Mwema Sekondari, Kemakolele Sekondari, Nyabirongo, Kurutambe, Koronga, Kibasuka, inaenda mpaka Sirari mpaka Nyaibara Sekondari. Sasa tukiangalia matokeo pia ya 21, kuna shule hapa zinajirudia. Yaani maana yake kuna shule imekuwa ya mwisho miaka mitatu mfululizo. Kila mwaka ni shule ya mwisho. Sasa kama viongozi hatuwezi kukaa kimya. Ni lazima tujue changamoto ni shida ni WALIMU, yaani ni wanafunzi, ni ushirikiano hautolewi labda kwa wazazi, shida ni nini? Mimi lengo langu lilikuwa ni hilo tu, kwamba tayari matokeo yetu sio mazuri. Na hii tarafa ya Inchage inafanya vibaya throughout kwa ujumla wake. Yaani ukienda kule Genge Sekondari Kibasuka kidogo imeanza kupanda panda kidogo sana. Lakini ukienda hapo Kimakolele, nenda hapo Inchage, nenda Nyamwigura, kuna wakati katibu wa chama tulazimika kubadilisha mkuu wa shule. Na mimi wakasema mbunge amekuwa mbaya. Lakini sasa kwa sababu kuwa mkuu wa shule sio taaluma. Hata kuwa mratibu wa elimu wa kata sio taaluma. Si nipo sawa? Yaani wote hao ni WALIMU. Sasa kama utakuwa kwenye shule ambayo kila mwaka wewe ni wa mwisho, alafu hakuna mpango wowote, hakuna mkakati. Maeneo mengine nimetembelea WALIMU, yaani mkuu wa shule haongei na wenzake shuleni. Yaani hawaongei. Wamegawanya staff. Yaani mkuu wa shule akitoa maagizo ni kama kuna siasa na kuna kampeni. Hata yeye anaweza kumteua makamu mkuu wa shule na yeye anaingia kwenye genge lake. Kuna shule hapo wanaamua kuingilia kutawanya watu. Hawasalimiani kabisa pale shule. Wengine wameenda wameolewa na kuoa kwenye ile koo. Sasa ikitokea hoja kwamba mwalimu afanye vizuri, anapeleka, anahamisha mambo ya shule, anapeleka mtaani. Sasa leo wananchi wanakuja kwa mgawanyiko kwamba huyu ni mjomba wetu, huyu ameoa mtoto wetu, ametupa mahali. Hiyo ipo hapa Tarime. Ambaye kiutumishi haikubaliki. Wewe kama unaolewa, kama unaoa, hayo ni ya kweli, lakini kwenye mambo ya shule usiingize pale shule. Na mimi ningetamani kikao mkurugenzi kwa naenda Dodoma, nikirudi nitamtaka mkurugenzi awepo siku hiyo. Afisa sekondari, hili jambo tulizungumza vizuri sana la performance katika jimbo hili. Tulikuwa na upungufu mkubwa sana wa WALIMU. Sasa hivi at least WALIMU wapo, si hapa, hata miundombinu. Wale waliotangulia hapa kwenye hili jimbo, miundombinu siku ni better off. Hata madarasa yameongezeka. Sasa kama Mheshimiwa Rais anaboresha, ametupa WALIMU. Na nimwambie maana mengine ni udhaifu tu utendaji wa halmashauri. Kwa sababu unakuta kuna shule hapo hapo jirani ina mwalimu wa biology, ina mwalimu wa kemia, ina mwalimu wa hesabu hapo hapo shule jirani. Alafu shule nyingine jirani haina mwalimu wa hesabu. Lakini mwenzake jirani ana WALIMU wawili wa hesabu. Nimewahi kukagua shule ya Mliba Sekondari, nikalinganisha pia na Bungulile Sekondari. Wala huhitaji gharama kubwa sana kumhamisha. Kuangalia kwamba mwenzako huyo ana WALIMU wawili, masomo yale yale. Sababu kama una mwalimu wa biology na geography anafundisha, alafu shule hiyo hiyo ina mwalimu wa biology na chemistry, Unashinda nini mmoja kumhamisha kazi sehemu nyingine akasaidia watoto wale wakaweza kusoma. Sasa hiyo kwa maana ya performance inahitaji mjadala. Hii kutaja tu kwamba ni shule ya mwisho yeye haitoshi. Ninajua kama mkurugenzi hapa hayupo. Akasema nitaka tu niwasalimie kwamba kwa kweli matokeo yetu sio mazuri. Hatuwezi kuwa na tarafa nzima ambayo yote ni hopeless. Hii ya in. Na wale wazazi, maelezo ambayo yanatolewa ni kwamba watoto wanapenda kwenda mjini kila weekend. It's not enough. Hiyo haiwezi kwa sababu kuna wengine hatukatai walimu kufanya biashara. Yuko mwalimu sehemu fulani hivi, yeye ana duka. Sasa anawahi saa moja anafundisha. Kwa sababu amepelekwa nyumbani kwao, anashinda dukani. Anasaga mashine. Mwingine kazi yake ni kulima tu mashamba. Alafu naambiwa yeye ndio mwalimu kufundisha wenzake sheria. Wewe usisumbuliwe na mkuu wa shule bwana mbunge. Yaani mwingine mwana mbunge kama ni raia fulani hivi. Sio kweli. Mimi ni kiongozi. Na mimi kimsingi na dhamana kubwa sana ya watu. Bahati nzuri mimi ni mbunge, lakini pia ni mwalimu kitaaluma na ni mzazi. Na shule zetu nyingi hizi wananchi wamechangia. Mimi kwa mfano kama mratibu elimu wa kata ile ya Kiole, shule ambayo tumeingia hapa 2020 tumejenga shule 17 mpya kwenye ile jimbo. Ile Nkerege nimechimba msingi pale, Nkerege sekondari. Nimechimba msingi Kewa Mamba. Tena Kewa Mamba inajengwa, kulikuwa na diwani wa Chadema pale anazuia ujenzi, tulitumia nguvu. Nilikuwa TAMISEMI wakati huo. Tukatumia nguvu. Juzi hapa mwana Mheshimiwa Robi Kiole, Robi John yule anapambana mpaka Nyakisi imefunguliwa. Tumeomba upunguze masharti kwa sababu wananchi wale wanachangia wenyewe. Sasa nachoomba kwa walimu ni kwamba mahali ambapo wazazi wameweka nguvu, tuwatie moyo. Na mimi nimesema mara kadhaa, kama kuna mambo mnakutana changamoto, hamjawahi kuniita mimi kwenye vikao vyenu. Hata juzi mlikutana, nilikuwa hapa jimboni. Nilipita hapa sasa kwa aliko sasa kuja. Lakini ukweli ni kwamba kama mna jambo ambalo limeenda kwa elimu, kuna jambo ambalo mmemwambia mkurugenzi amekwama, likija kwangu naweza nikaenda mbali. Mimi naweza kumuona waziri mwenye dhamana, nikapeleka maombi mahususi. Naweza nikamwona waziri mkuu nikazungumza. Naweza kwenda kwenye chama, kwa sababu wazazi ukiwaambia wachangie shughuli ya elimu wakachangia, alafu watoto wote wakapata zero. Sasa umefanya kitu gani? Hao watoto wataanza kuwa vibaka hapa mtaani. Wataanza kuwa majambazi hapa. Anakuambia nimesoma sina kazi, lakini kapata zero. Mheshimiwa Rais ametupa fedha, tutaweka zaidi ya shilingi bilioni 3 Nyamongo hapa kujenga VETA. Na nikitoka hapa naenda kuangalia ile VETA. Sasa hawa watoto kama wana hata zile qualification hata D2 hana, hicho chuo atasoma nani sasa? Sasa hivi tuna advance hapa hiyo ya Nchugu sekondari, tuna advance itakuwa hapa Nyanumbu sekondari. Na nyingine nyingi tunapendekeza zile advance, hata mtaani itakuwa high school. Sio? Sasa nani anajaza hapa? Hata hapa tulipo JK. Ukija hapa kuna form 5 na form 6 hapa. Nenda waulize watu wa Tarime ni wangapi? Hata mkuu wa Bulega pale, waulize Bulega pale. Watu wa Tarime hapa na mkoa Mara ni wangapi? Wasoma pale. Nenda Manga sekondari uliza. Nenda Ingwe sekondari uliza. Manake hatutaki kwamba wajaze watu wa Tarime peke yake na Mara, hapana. Lakini si ni kwetu hapa. Mimi nitawasemea ndugu zangu. Kwa lazima tuandae watu ambao kama hata tutapata watu wengine wageni, lakini angalau na watoto fanya nini? Wasogee, watakaoweza kwenda kwenye vyuo vya kati waende, watakaoenda VETA waende, waende vyuo vikuu waende, lakini angalau huko tu mchanganyiko. Ndio lengo la kuwa hizi shule nyingi na walimu mmefanya kazi kubwa, siwezi kuwabeza, lakini nataka tukaze nini? Buti. Wako walimu wamefanya vizuri sana hapa. Na mimi nilikuwa nimekusudia kwamba ni watafute wanafunzi wote ambao wamepata division 1 kwenye shule zetu na walimu wao tuwapongeze hapa kwenye eneo moja na pamoja. Ili kutia watu moyo. Maana tuwezi kuwa na watu hapa kila mwaka wanaongoza. Halafu kuna mwingine kila mwaka anakuwa mtu wa mwisho. Halafu watu wanafanana hapana. Lazima kuna tofauti. Wale waliofanya vizuri tutawaita. Nitaongea na viongozi wa chama, tutapanga siku maalum, tutawapa zawadi. Na watoto waliopata division 1 tuwatambue pia kwenda huko mbele safari. Mheshimiwa karibu. Lazima tuwatambue. Ili kuwa na tofauti kwa mtu ambaye anafanya vizuri na mtu ambaye afanye vizuri.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.